Naam, karibu tuende viwanjani. Mkufunzi wa Chemelil Sugar Francis Baraza amedai kwamba hali mbaya ya anga ilitatiza timu yake baada ya kutoka sare tasa na Wazito FC katika mechi ya Ligi Kuu ya Taifa iliyochezewa ugani Machakos siku ya Jumatatu. Kwa sasa timu inashikilia nafasi ya 15 katika jedwali la Ligi Kuu wakiwa na jumla ya alama 28, huku Wazito FC walio katika nafasi ya 17 wakikaribia shoka la mchujo kwa jumla ya alama 24.
Mechi imekuwa ngumu. Wazito maanake pia wanapigania kutoka hapo chini walipo. Sisi pia tunatafuta hizo pointi tatu, tulikuwa tunatafuta hizo pointi tatu tokea hapo chini. Ile nitasema vijana wamejikakamua. Ile kitu imekuja kipindi cha kwanza imewalemea, nafikiri weather ilikuwa nzito. Weather ilikuwa nzito, maanake kwetu ukiangalia kuna kijua, unaona na joto lile.
I feel like we never really turned up in terms of our style of play. Physically, we were very much present on the game, but tactically, I still felt like we were a little bit off the level that we normally play in. Yeah.
Naam, kwingineko ni kwamba Kenya ilitoa ushindi wa jumla wa mashindano ya shule za upili yaliyotamatika Musanze nchini Rwanda. Hata hivyo, wakufunzi wengi wa Kenya walilalama kwamba mfumo wa elimu wa Kenya katu hauwasazi, huku wenzao wakionekana kuchezesha wanafunzi waliowashinda kwa umri. Hivi haya hapa basi baadhi tu ya malalamiko yao.
Mimi naona hapa suluhu ni kwamba kama wakitaka vizuri kidogo ni kwamba waseme kwamba kama ni O level wacheze O level. Wakenya walete wachezaji ambao wako O level. Hizi nchi zingine pia wasilete mambo ya form 5 na form 6 kwa sababu Kenya sisi hatuna hiyo. Lakini kama ni lazima iwe hivyo, basi waseme tournament ni under 20. Ijalishi kama umemaliza shule, ijalishi kama uko wapi. Kwa sababu wao watoto wetu wanamaliza wanaenda kule. Ambapo bado wangecheza kwetu, wanaenda cheza kwao na kwetu hawawezi kucheza.
If the Ministry of Education in Kenya, if our country Kenya and FEASSSA through KESSHA Kenya will not think outside the box, let them scrap this championship of FEASSSA because it has lost meaning. There is no purpose of us bringing students and people are bringing national club.
We are killing talent. That's what I can say. And we have already raised issues with the officials. And this championship will not make sense.
Ni kui za wakufunzi wa Kenya. Kwingineko ni kwamba mashindano ya chipukizi mchezo wa kriketi ya Starfield yatang'oa nanga tarehe 22 mwezi Agosti hapa jijini Nairobi. Mashindano haya ambayo yanahusisha timu za Kenya yatakuwa na vitengo vya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 9, 11, 13, 15 na 19, na Kenya itawakilishwa na bingwa watetezi Kanbis Sports Club, Sikh Union, Nairobi, Swamibapa, Koche Leva, Ruaraka na Mombasa.
This tournament is very important for the age group categories because it gives an exposure and an avenue for those young kids who perhaps you don't have the platforms for them to play the sport. So it gives them to be able to play some meaningful competition.
Yeah, so for all the age groups, it's going to be league and then knockout. So we want to have all the teams playing at least 3 matches. So there'll be, for under 19 level, there are 8 teams. So there'll be 2 pools of 4. Each team will play 3 matches before progressing to the semi-finals and then the finals at the end.
The under 19 team that will be taking part in this tournament is a strong team made up of 14 players, 7 of whom have worked with me at the national level. What we've done in Uganda is we've tried to give youngsters a chance to come and train with the national team and see how things operate at the national level. And so the team that is coming here for this tournament will be a very strong team.
Na Manzu, ligi ya Uingereza, Manchester City moto kote mbali, Chelsea moto kote mbali, Arsenal, Man United, Manchester United wamekuwa kisuasua.
Mchuano mwingine babu kubwa, wazungumzia vigogo wa ligi ya Uingereza Liverpool pia wapo na hii leo watakuwa ugenini dhidi ya Crystal Palace.
Liverpool.
Pengine ubashiri wako?
Sina ubashiri, ila unajua tangu ligi ianze hizi timu ndogo ndogo zimesumbua sana.
Tena sana, naam.
Hapa kwa Crystal Palace labda kidogo kutakuwa na usumbufu, lakini sioni vile, isipokuwa Liverpool bado wako ngangari.
Wanaong'ang'ana au sio?
Naam.
Na wachezaji wazuri, wamesajili wachezaji wazuri, kipa nani nani, wachezaji wazuri.
Kabisa, wamesajili wachezaji ndio.
Naam, ni hayo tu mpenzi mtazamaji kutoka katika dawati la michezo kutoka kwangu Hassan Juma Manzo.
Mimi naitwa Ali Manzo Hussein na taarifa zaidi ambazo ningependa sana nikuarifu siku hii ya leo. Kwa hiyo kuanzia saa 1 na dakika 32 hivi ama 30 nitakuwa ni mwenye kurudi na kuarifu baadhi ya taarifa ambazo tumekuwa nazo katika siku hii ya leo. Lakini kwa wale ndugu zetu Waislamu tunawatakia Idi njema wanaposwali hapo kesho kufuatia kukamilika kwa ule msimu ule wa Hajj ambao unaendelea kule katika mji wa Maka.